Wafanyabiashara wa nyama nchini wameiomba serikali kuweka mipango itakayowezesha kuchangamkia soko nchini Comoro baada ya balozi wa Tanzania nchini humo Said Yakubu kuona uhitaji mkubwa wa nyama ya ng'ombe na kuku. Kwa mujibu wa Yakubu, mmoja wa wafanyabiashara nchini Comoro, kila mwezi atahitaji kuku 1,296,000 ya nyama ya ng'ombe itakayopakiwa katika kontena mbili.
Na tumeona ni fursa kubwa sana kwetu sisi wafugaji, kwa sababu inatupelekea kutanua biashara. Kikubwa labda tunaomba serikali, sisi wafugaji tunaomba serikali itusaidie kutengeneza mazingira au njia ambayo itatupelekea sisi kupeleka kule nyama kiurahisi, ambako tukifanikiwa kupata hivyo, serikali yetu inapata faida na hiyo inapata faida, yaani uchumi wa nchi unaongezeka.
Baada ya kusikia fursa zile za Comoro, Interchick kama Interchick imejipanga vizuri na uwezo wa kusupply Comoro tunao, kwa sababu Interchick ni, kwa kizungu wanasema ni full integrated. Tuna mama za kuku, tuna mashamba yetu wenyewe ya kuku, tuna totolesha vifaranga wenyewe, tunafuga wenyewe, tunatengeneza chakula cha kuku wenyewe. Kwa hiyo hata kama tukipata oda nyingi kiasi gani, uwezo wa kusupply tunao, kwa sababu tuna control chain yote ya uzalishaji mpaka chakula kinapofika mezani kwa mteja. Ninavyozungumza na wewe, hata jana kuna mteja nilikuwa naye ambaye anataka kuku, sisi tupeleke kuku Comoro, tukamwambia vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye procedure, tunafuata procedures ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukamhudumia huyo mteja Comoro.
Asante. Na hapa tunaungana na Stephen Michael, mkurugenzi wa uzalishaji na masoko kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Karibu sana mkurugenzi, na pengine ingekuwa vizuri kufahamu kama kuna mikakati yoyote ambayo wizara imeianzisha baada ya kusikia fununu ya biashara hii huko Comoro.
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Serikali imeanza mikakati na moja ya mkakati muhimu ni kuwa na MOU, yani mashirikiano ya kati ya Comoro na Tanzania, na tumesha tambua maeneo ambayo tutashirikiana, na hivi tunavyozungumza ndugu mtangazaji ni kwamba tumewasilisha hiyo MOU ambayo ndio mwongozo wa mashirikiano, ambapo tunategemea wiki ijayo utakuwa wenzetu wa Comoro wameridhia, na tukiupata tunategemea mawaziri, Mheshimiwa waziri wa upande wetu na waziri wa Comoro watasaini. Kwa hiyo ina maana hiyo itakuwa ni mwongozo wa kushirikiana, na tunategemea kushirikiana kwenye kuendeleza miundombinu ya muhimu katika ndege, masuala ya bandari, masuala ya sehemu za kuhifadhi mifugo na maeneo ya kupeana taarifa za masoko, namna gani tunaweza tukaondoa vikwazo vya hapa na pale, ili tuweze kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wanafanya kazi biashara zao kwa faida.
Sawa sawa mkurugenzi, hilo ni la Comoro tu, lakini kulikuwa na mkakati wowote? Maana hili kama limekuja lenyewe baada ya taarifa zilizosambazwa na balozi wa Tanzania huko Comoro Said Yakubu, pengine kuna maeneo mengine mmewahi kushughulika na swala hili kuhakikisha kunapatikana soko la Tanzania la nyama?
Mikakati mikubwa ni kwamba tuna masoko ya kimataifa yanahitaji mifugo bora, na ukiangalia kuna programu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo sekta za kilimo zinafanya, tunasema ile jenga bora kesho kwa vijana, ambayo ni BBT, ambayo ilizinduliwa mwaka jana rasmi kwenye mpango wa food system. Kwa hiyo ina maana hata kwenye sekta ya mifugo kwa kupitia wizara yetu inasimamiwa na Mheshimiwa Waziri wa kwetu, ina maana tuna vijana ambao tunawafundisha namna ya kuzalisha mifugo bora ambayo itakizi vigezo vya kimasoko ya ndani na nje. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mikakati ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza generation mpya ambayo itakuja kuhakikisha kwamba inafanya biashara. Lakini kwenye upande wa serikali pia tumeondoa tozo na kodi ili kuwezesha biashara hiyo kuwa una nafuu. Kwa maana mwanzo tulikuwa tuna kodi tunatoza kwa kufuata uzito ambao ilikuwa ina gharama uki export. Kwa sasa hivi tumeweka kwa consignment au kwa mzigo. Kwa hiyo tumetoa unafuu mkubwa wa kikodi kwa ajili ya kuweza kufanya biashara kwenye mataifa yote, na tumeweza kuongeza export kutoka tani 1777 kwenye mwaka 2021-22 na kufikia sasa hivi tuna export tani 14,000. Kwa Kwa hiyo unaweza kuona ni ongezeko kubwa kwa ajili ya kuweza kuandaa mazingira yetu kama serikali kuweza kuwezesha wafanyabiashara kuexport kwa wingi.
Naam. Na mmeanza kuwatambua ama tayari mlikuwa mkiwatambua wafanyabiashara wakubwa wenye kufuga pengine ambao wana mifugo mingi, kuona namna ya kuwasaidia ili masoko haya yanayopatikana huko nje yaweze kuwa na ufanisi kwa Tanzania?
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli tunafanya ushirikiano, tunatambua kupitia vyama vyao vya msingi. Mfano kwenye chama cha wafugaji kuna chama kikubwa ambacho tunasema ni chama cha wafugaji Tanzania, lakini pia kuna Tanzania Cattle Commercial Society. Ni vyama vikubwa ambavyo ni kwa upande wa mifugo. Lakini kwa upande wa kuku pia tuna vyama vya Poultry Association of Tanzania. Kwa hiyo tuseme ni kwamba kwa kupitia vyama hivi ambavyo vimeunganisha wafugaji kwa upande wa kuku, kwa upande wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, tuna ushirikiano. Na pale Wizara ya Mifugo na Uvuvi, bahati nzuri tumeanzisha dawati la sekta binafsi ambalo ni kiungo kati ya sekta binafsi na serikali ili kuwezesha vile vikwazo vidogo vidogo kuweza kufanyika kiurahisi. Lakini pia tunashirikiana na mabenki ili kuwezesha kwamba hii sekta binafsi ziweze kupata mikopo yenye unafuu.
Asante, asante, nakushukuru sana.